Ni ripoti za kutokea katika tuzo za African Magic Viewers Choice hapa Lagos, Nigeria, na Ayo TV tuko hapa nikiwakilisha Video Vidox, ripota yako entertainment. Muda huu niko leo kwenye inafahamika kama marketing content gala ambayo imeamua kufanyika kwa ajili ya kuwakutanisha wadau ambao wamewasili kutoka nchi mbalimbali Afrika kwa ajili ya kushiriki tuzo hizi za filamu ambazo zinatarajiwa kufanyika weekend hii hapa. Na kutokea Tanzania niko na mwakilishi ambaye ni Mimi Mars, ambaye yeye anawakilisha kwa upande wa wasanii wa filamu. Hongera Mimi Mars, tuambie unajisikiaje kwanza kuwepo hapa?
Asante sana. Nashukuru kwamba nimeweza kuchaguliwa kama mwakilishi kuweza kuja Nigeria kwenye awards hizi kubwa sana. Nimekuwa nikiziona hizi awards, nimezifuatilia kuanzia Elizabeth Michael alipokuwa ameshinda tuzo nadhani 2016 kama sijakosea. So nashukuru kwamba hata na mimi leo nimepata nafasi, nimeweza kukutana na watu mbalimbali, madirector, maproducer, waandishi na pia kuna wasanii baadhi, pia waigizaji kwenye filamu. Kwa hiyo nashukuru kwamba mimi imenifungulia mlango kuweza kukutana na watu wengine na kuweza kujifunza vitu vingi, maana kuna vitu vingi pia tunafundishwa katika workshop inayoendelea.
Okay, sawa.
Yeah.
Umejiandaje kwa ajili ya hizo tuzo? Pia unaamini Watanzania watachukua? Maana kuna Watanzania wawili huko.
Yeah. Mpaka hapo walipofika, mpaka wameweza kuwekwa kwenye category waliowekwa, naamini wao tayari ni washindi, hata wakipata hiyo tuzo au wasipoipata, kwa sababu kuweza kuwa recognized na kuwekwa katika nominees ambao uko na ma West Africa, mi naona ni jambo kubwa sana kwa Tanzania na imetufungulia mlango kuona hisi watu wengine watapata kiu na chachu ya kufanya kazi zaidi ili waweze kuwepo tena katika zinazofuata mwakani.
Hi, my name is Maria Nepembe. I'm a Namibian actress as well as film director and producer. We are currently in Lagos, Nigeria for the AMVCA 8, and I'm excited to be here. I mean, we are awarding talent in the film industry all over Africa. It's a great platform. It's a very important platform as well because it takes a lot of hard work to be in the film industry and to have your work out there and to be nominated for an award and then also winning an award. It's quite an accomplishment, and I think awards like these are very much necessary. No, unfortunately not. But in the near future, I plan on having some of my movies nominated. Yeah. Namibia is a very small populated country. We don't. We're about 2 point something million in our entirety. We don't have like the biggest population, so our work in most cases is very, it's not seen as it should be, but we have great quality content. We have everything that we put a lot of effort and a lot of quality in our films. And I just really wish that one day the world gets to experience Namibian film. I mean, being on Big Brother Africa for me, it opened a lot of doors. It gave me a huge amount of exposure, which I definitely took advantage of. I've been able to work in countries like Ghana, Nigeria, and I've also been able to learn a lot. And I've acquired experience that I can take back home and also like apply to the industry in Namibia. So I know Idris. Idris is a very good friend of mine. I know Feza, but she's not an actor. She's a singer. Yeah, I can't really. I know of people, not personally. I know Vanessa Mdee. She's pretty big. I love her. She's gorgeous. She's talented. And I think, yeah, that's, yeah. I would love to visit Tanzania. I would definitely love to visit Tanzania. I think Diamond Platnumz was in Namibia for a show once. I didn't really get to meet him, but I'm a huge fan of Tanzanian pop culture. I'm a huge fan of the industry. Great fashion, great, great quality content, music videos, everything always on point. I love it. I love Tanzania. I'd love to visit one day.